Raia wa Kenya wanaoishi mpakani mwa taifa la Kenya na Uganda katika kaunti ya Busia wamelalamikia kusumbuliwa mara kwa mara na maafisa wa usalama kutoka Uganda ambao katika siku chache zilizopita wameingia hadi nchini Kenya na kuwavamia kiholela, huku wakiwatia nguvuni baadhi yao na kuvuka nao hadi nchini Uganda. Amefika katika maeneo hayo mwanahabari mwenzangu ambaye anajulikana kama Robert Wanyonyi alifika katika maeneo hayo na kutuandalia taarifa juu ya mzozo huo ambao unatishia kuzorota uhusiano wa mataifa haya mawili.
Baada ya kuchipuka upya kwa mzozo wa kisiwa cha Migingo, huku maafisa wa tume ya uchaguzi nchini wakitiwa mbaroni na maafisa wa usalama wa Uganda, mzozo mwingine unanukia.
Sasa sisi tuko na shida ya watoto, tunafundisha watoto, watoto wakikaa wanawasika, eh? Na hatuna mabwana wenye watatusaidia tufundishe watoto.
Tulifika katika maeneo ya ufuo wa ziwa Victoria ya Bujwanga na Bumbe, na hapa malalamiko ya Wakenya dhidi ya polisi wa Uganda yameongezeka ajabu.
Lake Victoria ni lake ya East Africa, na bylaws za East Africa zina allow even Muganda anaweza kuja huko ashike, Mkenya anaweza enda huko ashike. Lakini sasa ingawa Waganda huwa wanafanya inakuwa worst kabisa. Mtu anatoka huko anakuja hata kwa hapa landing area anachukua mtu anaenda naye. Anaenda naye. Mkiitisha kama beach ya kwamba pia huku tuna seli, mtupatie huyu mtu tupeleke huko, wamhukumie huko, wanakataa.
Kwa mwezi mmoja wanaweza hata kukuja mara tatu. Kwa maana huwa wanakuja alafu wanashika watu alafu tunawapelekea pesa ndio watu wakuje warudi.
Kuwa hujuma za mara kwa mara za wanajeshi wa Uganda kuingia upande wa Kenya na kuwashambulia kiholela zimekithiri.
Hata wavuvi wakienda kutafuta baharini wanawasika, wanawapeleka Uganda. Sasa watusaidie, walete pia masikali za Kenya watuwekee baharini.
Aidha, Wakenya wanaoshiriki shughuli za uvuvi ndani ya ziwa Victoria hawajasazwa kutokana na hujuma hizi ambazo hadi sasa hawaelewi zatokana na nini.
Ugandan authorities wanatuhara sana because sisi hatujui boundary. Wewe unapoingia huko, wewe unadhani uko kwa Kenyan side. Wewe unavua ama unafanya shughuli zako kama sisi watu wa sand harvest, lakini unastukia wamekuja wamekusurround.
Tungependa serikali itusaidie tujue mambo ya boundaries, mpaka. Tukivua tukifika mahali tunajua hapa ni Kenya, hapa ni Uganda.
Shughuli za kuzalisha mchanga na vilevile kuvua samaki katika eneo hili la katika kaunti ya Busia ndizo ambazo zimenawiri katika eneo hili, lakini kutokana na matatizo mengi ambayo yanawakumba wakazi, wameshindwa kujipatia faida yoyote kutokana na shughuli hizi.